Platform Show. Platform Show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show and show Babu Kumba Bana Fatira now. Of course, ni platform show mumaze kubona ikiganiro kiri ngaha kugira dushobore kubaha amakuru ya entertainment ya 257. Mvuze uko of course mavuze entertainment ya ngaha iwacu mu Burundi. Platform show turunga kuri page ya Facebook batijwe izina rya Platform Show, cyangwa kuri chaîne yacu ya YouTube of course yabatijwe izina rya Platform Show. Instagram yacu ni kwa kundi nyene mbwira Platform Show mukongera ko 257 of course, and this is how we do. Today platform show tuli live na D-ROP. D-ROP, karibuni sana kwanza kwa mara nyingine tena kwenye game. Ulirudi na kuachia ngoma ya Maneno Risasi. Kwa nini umeachia ngoma Maneno Risasi?
Kiukweli mashabiki zangu popote walipo, nadhani wategemee kazi nzuri. Tumepotea kwenye game, ila sasa tumerudi kwa mipango mingine, kwa kasi nyingine. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri kiukweli, wategemee vitu vizuri, na nashukuru wote ambao wameliona hilo kwamba ROP vipi, ROP mbona amekaa kimya, wakanisogelea, wakarudi wakanipa moyo, nguvu, wakarudi wakanirudisha kwenye ramani ya muziki. Kwa kweli nawashukuru sana. Unajua binadamu huwezi kutembea na mawazo ya kipekee, kwa hiyo lazima uwe na watu wanaokuzunguka ambao wanaokujua vizuri, wanaojua uwezo wako, unaweza ukafanyeje, unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo wanavyokupa nguvu na wewe ndio unavyozidi kupanga plani nyingine za kuendeleza fani yako, za kuendeleza game. Kwa hiyo nashukuru wote na wasanii wote ambao wanaofanya muziki Bujumbura, kwa kweli big up sana. Tupo na bado tunaendeleza harakati, kitu ambacho sote tunategemea kwamba tupo leo sisi labda tunafanya game, kesho watakuwepo wengine. Kwa hiyo tuwe mfano bora kwao ili wengine waje wafanye mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ndo naweza kuzungumzia kwa kweli. Big up sana.
Ulikuwa kimya sana kwa muda mrefu na mashabiki wako walikuwa wakitaka tena kusikia D-ROP amerudi tena kwenye game la muziki wa Buja Flavor of course, tena na kuitetea tena hip hop. Tuambie, ngoma zako ambazo unazifanya kwa sasa unaandikiwa ama wewe mwenyewe unajihusisha kwa kuandika?
Kwa kweli mimi nina kipaji cha kujiandikia, na kipaji cha kujiandikia na kipaji kizuri cha utunzi wa mziki. Kwa kweli hiyo ni bless kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huwezi kujua mwenyewe imekuja kujaje. Ndio maana nikaona kipaji hichi siwezi nikakaa nacho kimya, labda nifanye chochote ili nionekane kwamba nipo. Mwenyezi Mungu anakupaga kitu na sababu, labda amenipa kipaji hichi ili kutetea nchi yangu, kuitetea nchi yangu kwenye game, kuifikisha mbali zaidi, huwezi jua. Kwa hiyo ndio maana nikasema ngoja nirudi kwenye game ili niangalie hatua nyingine itakayoweza kufikisha kwa pamoja na wasanii wengine kwa ujumla, tuone tunaweza tukafika sehemu gani. Lakini kwa kweli mizunguko ya maisha ilikuwa imenikatisha tamaa kidogo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kila kitu kiko sawa na nadhani naweza nikaendelea vilivyo, kwa sababu sasa hivi plani nilokuwa nayo ni kubwa, na hapa tunavyoongea kazi kibao niko naziunda na very soon nadhani zitafikiani.
Yes, kuna mstari ambayo kwenye ngoma yako unasema hivi,
Zonasikia kaja Diamond kalepwa koleko. Zonasikia kaja Diamond kalepwa koleko. Muda bado.
tuambie hiyo hahaha ilikuwa inamaanisha nini kwa hiyo mstari wako, na kuna watu ulilengao vipi?
Swali gumu kidogo, swali gumu kwa sababu sanaa sana sana katika game ya hip hop inakuwa na miko. Sio vizuri kwamba unapozungumza kitu ambacho kinaelezea hisia zako na kumtaja mhusika moja kwa moja. Hiyo ni mojawapo kati ya miko ya sanaa. Nadhani game lilipo twaliona sote kwa ujumla, lilipofikia na linavyoendelea tunaliona. Unaona? Nadhani mitandao kila siku inazungumza haya yale yale. Kwa hiyo unajua mimi nilivyofikiria, sio, haikuwa vizuri kwa msanii kulaumu kwamba msanii kama Diamond kuja upande huo na kufanya kazi yake, sababu msanii kama Diamond tunaziona harakati zake, harakati zake kubwa, harakati zake zimefika mbali, harakati zake Amejitahidi kwa kweli kuimprove au kuendeleza nchi yake vilivyo mpaka imefikia ameitwa kufanya show pande hizo, inatakiwa ziheshimiwe, iheshimiwe ile mipaka yake. Nadhani hata waliomwita walizingatia hicho. Kwa hiyo haikuwa sahihi kwa baadhi ya wasanii kulalamika, kwa sababu inatakiwa tuimarishe uwezo, tuimarishe uwezo, tuimarishe kazi ili na sisi ifikie hatua ile tutakapoitwa kwenye nchi nyingine, wazingatie mipaka, wajue ukubwa wa kazi yako ili na wewe uweze kuwa na malipo zaidi.
Na kuna mwingine mstari ambayo umesema hivi, mnajiita wanajeshi huku mnafugwa na mademu. Kwa Burundi tunafahamu kuwa wanajeshi wapo. Ni hao hao ulikuwa unaongelea ama kuna wengine wanajeshi ambao ulikuwa ukilenga?
Mnajeta majeshi huku mnafugwa na madem. Mnajeta majeshi huku mnafugwa na madem. Mnajeta majeshi huku mnafugwa na madem.
Unapozungumzia mwanajeshi unakuwa unazungumzia mtu ambaye aliojikita kiharakati zaidi. Unapojipa jina mimi ni jeshi, manake inamaanisha kwamba we ni fighter, we ni mtu wa harakati kubwa zinazoheshimika, mtetezi. Nadhani hicho ndo kinachomaanisha jeshi. Kwa hiyo tofauti na mandhari ninavyoiona kwamba kuna watu wanaojiita jeshi lakini hawajui nini wanachokimaanisha. Kwa hiyo kikubwa, unapojiita kitu inatakiwa ukimaanishe kitu chenyewe. Umeona? Inatakiwa ukimaanishe kitu chenyewe. Hicho ndo nilichokuwa nimelenga. Kwa hiyo navyoviona watu majina wanayojipa alafu na hawamaanishi kile wanachokifanya. Kwa hiyo kwangu inakuwa hai make sense. Kwa hiyo inatakiwa tunapojipa majina muyatumie kihalisia kama yanavyotakiwa.
D ROP, tuambie, hivi unahisi kwamba Burundi hawa watu ambao wanafanya promotion, mapromota, wanapewa rushwa kweli?
Media unakula rushwa kupiga nyimbo za utumbo, tazama tunavyoshushwa BJ hakuna tungo.
Kwa kweli sina uhakika kuhusu rushwa, lakini tuzungumze ukweli kwa sababu tunahitaji maendeleo ya mziki wetu. Tunahitaji maendeleo ya mziki wetu. Mziki wetu bado upo chini, bado upo chini na unahitaji kuinuliwa zaidi ya hapo ulipo. Tumepiga hatua lakini bado hatujapiga hatua kubwa. Minongono ya wasanii wengi ambao wapo mjini ndo minongono yao, japokuwa huo hawataki kuisema hadharani. Sijui, sina uhakika kwa sababu naotumika nao wote huwa tuko fair sana kwa kweli, lakini minong'ono ya wasanii wengi ambao wapo mjini Bujumbura, mjini Burundi kwa ujumla, minong'ono yao ni kwamba nyimbo haipigwi mpaka sijui nini nini nini, ila kiupande wangu bado sijaona. Kwa hiyo mimi kama mtu wa ujumbe nakuwa najitahidi kufikisha ile minong'ono ili unajua mtu unapofikisha jambo huwa umelifikisha. Kwa hiyo ninamaanisha lifanyiwe kazi.
Na chukua muda sasa kuzungumza na mafanzi ambao wanakufuatilia nao, mafanzi wako, mafanzi wa muziki wa East Africa of course, na utuambie nini ambacho unaweza kuambia kwa sasa.
Kiukweli mashabiki zangu popote walipo, nadhani wategemee kazi nzuri. Tumepotea kwenye game, ila sasa tumerudi kwa mipango mingine, kwa kasi nyingine. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri kiukweli, wategemee vitu vizuri, na nashukuru wote ambao wameliona hilo kwamba ROP vipi, ROP mbona amekaa kimya, wakanisogelea, wakarudi wakanipa moyo, nguvu, wakarudi wakanirudisha kwenye ramani ya muziki. Kwa kweli nawashukuru sana. Unajua binadamu huwezi kutembea na mawazo ya kipekee, kwa hiyo lazima uwe na watu wanaokuzunguka ambao wanaokujua vizuri, wanaojua uwezo wako, unaweza ukafanyeje, unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo wanavyokupa nguvu na wewe ndio unavyozidi kupanga plani nyingine za kuendeleza fani yako, za kuendeleza game. Kwa hiyo nashukuru wote na Wasanii wote ambao wanaofanya muziki Bujumbura, kwa kweli big up sana, tupo na bado tunaziendeleza harakati, kitu ambacho sote tunategemea kwamba tupo leo sisi labda tunafanya game, kesho watakuwepo wengine. Kwa hiyo tuwe mfano bora kwao ili wengine waje wafanye mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ndo naweza kuzungumzia kwa kweli. Big up sana.
Yes, tulikuwa live na D ROP ambaye unajua ni msanii ambaye alikuwa alipotea miaka hiyo na hivi amerudi na kurudi na ngoma yake Maneno Risasi ambayo tayari iko kwenye channel yake ya YouTube. Of course unaweza ukapita pale na ukaisikia. Umesikia mengi kutoka kwake. Pia alikuwa live of course na Platform Show. Usisahau pia kusubscribe kupitia Platform Show. Ni channel yetu ya YouTube of course na kutufuatilia kwenye page yetu ya Facebook iliyobadilishwa jina la Platform Show, Instagram, Twitter. Unafanya tu Platform Show unaongeza yako 257 and this is how we do. Kwenye microphone mko pamoja na AGXO the real special boy. Tukutane vipindi vifuatavyo vya Platform Show.
Platform Show. Platform Show.